Bwana, habari kimataifa ni kwamba kule nchini Israeli mambo yanazidi kuwa magumu, ambapo Israel imeendeleza kuulenga mji wa Rafah katika ukanda wa Gaza. Sasa ni kwamba mashambulizi ya usiku kucha ya Israel kwenye mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza wa Rafah yamewaua watu takriban 18 wakiwemo watoto 14. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa wa afya, wakati Marekani ikiidhinisha mabilioni ya dola ya msaada wa ziada wa kijeshi kwa mshirika wake huyo wa karibu. Israeli imekuwa ikifanya mashambulizi ya anga ya karibu kila siku mjini Rafah, ambako zaidi ya nusu ya wakazi milioni 2.3 wa Gaza wamekimbilia huko kutokana na mashambulizi kwinginepo katika ukanda huo uliozingirwa. Shambulizi la kwanza liliwaua mwanaume, mkewe na watoto wao wenye umri wa miaka 3 kulingana na hospitali hiyo iliyo karibu na Kuwait ambayo ilipokea miili hiyo. Mwanamke huyo alikuwa ni mjamzito na madaktari walifanikiwa kumwokoa mtoto, lakini shambulizi la pili liliwaua watoto takriban 13 na wanawake wawili, wote wa familia moja, kwa mujibu wa rekodi za hospitali hiyo. Shambulizi la Rafah usiku uliotangulia liliwaua takriban watu 9 wakiwemo watoto 6. Wakati hayo yakiendelea, baraza la wawakilishi la Marekani limeidhinisha msaada wa dola bilioni 26 ambao unajumuisha karibu dola bilioni 9 kwa msaada wa kiutu huko Gaza. Bwana, mimi naitwa Godson Jackson. Ni habari kimataifa ambayo inaendelea kujiri kule ukanda wa Gaza. Bwana, waendelea kutufuatilia kwa mengi zaidi, weka maoni yako hapo chini ili mambo yaende sawia sana.